Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuzungumzia suala zima la kuibuka kwa matukio ya kiuhalifu na kuonya kwamba wasipime kina cha maji, mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro amesema anafuatilia orodha ya wahalifu mmoja hadi mwingine. IGP Sirro ameyasema hayo alipokutana na maafisa wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ambapo amewapa mwezi mmoja kuhakikisha wanakomesha vitendo vya uhalifu.
Lakini wahakikishie Watanzania kama Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu jana alivyosema, Watanzania wanajua tuna uwezo mkubwa wa kupambana na uhalifu. Niwaombe sana watupe ushirikiano, niwaombe sana watoe taarifa, niwaombe sana wenyeviti wa serikali za mitaa wahakikishe vikundi vya ulinzi shirikishi vinafanya kazi vizuri. Kwa uchache tulionao, sio rahisi tukafanya doria kila mtaa. Wenyeviti wa serikali za mitaa wapo, wafanye kazi zao. Tumepeleka polisi kata wasaidiane kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi. Lakini kuna wale ambao nilisema sasa kurudia tena, ambao tulifikiri wamekwenda gerezani, wamepata ujuzi, wamepata ufundi wa kuja kuwafanya waishi vizuri kama raia wema. Kumbe kwenda kufungwa kwao kumewapa ujasiri, kumewafanya wao wabaya zaidi, wanarudia ubaya wao. Dawa yao ipo. Kama nilivyosema, hatutakuwa na mhali, tutatumia sheria iliyopo kuwadhibiti ili Watanzania waendelee kusaidia familia zao, waendelee kuleta maendeleo ya nchi. Na makamanda, mnanisikia, maelekezo yangu kwa wale wahalifu wazoefu, tushughulike nao kutokana kulingana na sheria inavyotaka, na tupate hiyo orodha, tuwe na hiyo orodha, tuwafuatilie mhalifu mmoja kwa mmoja na mmoja kwa mmoja, kwa sababu wengi wanaokwenda wanapotoka kule gerezani, anafika hana namna ya kuishi. Kuishi ni kurudia kazi zake zile zile za ubaya. Lakini pia tuangalie mamlaka zilizopo, wale wanaotoka kwa rufaa, wale wanaotoka kwa parole, na sisi jeshi la polisi tushirikishwe, kwa sababu inawezekana kuna wengine tunawafahamu vizuri na wenzetu upande wa pili wakawa hawafahamu vizuri. Ni vizuri tukashirikishwa kuhakikisha kwamba tunapomwondoa mtu tusiangalie tu amekaa miaka mingapi, tuangalie zaidi amebadilika tabia. Unaweza kusema amekiza miezi 3, sawa, miezi 3, kumbe unamuona hajabadilika tabia. Unamtoa lini mtu ambaye hajabadilika tabia? Usisubiri amalize muda wake. Ukiangalia tu miezi 5 unamuona huyu amefika mpaka gerezani ni mwizi, bado unasema unaangalia tu kwamba ni miezi yake mitatu atoke. Huoni huyu atakuwa ni tatizo kwa Tanzania. Niseme tu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asanteni kwa.